Pengine wakati mwingine ni bora mtu ambaye anaanza harakati akiwa nje ya Dar es Salaam, alafu sasa ndo baadaye unahamia pale wakati umeshaanza kustruggle sehemu zingine. Uhalisia upoje?
Kwanza kabisa wanachokisema sicho, ila mimi naongelea uhalisia wangu.
Mm.
Unajua, kwa mfano sisi wasanii ambao tunafanya mziki, washikaji ambao wanatokea mkoani wanaamini kabisa mimi nikienda Dar natoboa, lakini si kweli. Mimi naamini mtu aliyopo mkoani anaweza akatoboa kuliko hata yule aliyopo Dar. Kikubwa tu ni kuwa na connection. Unajua ukishakuwa na connection ndo kutoka au ndo sanaa yako.
Mm.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Kuna ugumu wote ambao umekutana nao wewe since upo kule na unafanya harakati zako kwenye upande wa music?
Ya ugumu lazima kwa mtoto wa kiume na msanii, lazima ikukute hiyo. Yeah.
Mm.
Ni ugumu gani umekutana nao?
Ugumu umetokea, unaenda kwa producer, unalipia hela, producer anakuzingua kurekodi au anakupanga nje kwa sababu kuna wasanii wakubwa. Dogo tulia, tarekodi, afu mwisho wa siku anakuambia bwana time imekata, kwa hiyo cha kufanya tufanye kesho mdogo wangu. Afu hiyo kesho ndo mazima yale.
Mm.
Yeah, ndo changamoto ambazo zinatukumba sana wasanii wadogo.
Mm. Kwa hiyo na mara kwanza pale ulipo umefika town hivi, studio gani ambayo ulianza kufanya nayo kazi ama producer gani ambayo ulianza kufanya naye kazi kule?
Studio ya kwanza kabisa ni MVO9 Call Me Daddy pale.
Ah, VO9 eh.
Yeah.
Mhm.
Ndio.
Na kwa pale wao mapokezi yakoje kwa wasanii mfano kama ukienda msanii pia, kwa sababu kama ulivyosema kwamba na hiyo ni uhalisia kwamba story nyingi ukienda watawapa nafasi wasanii wale wakubwa ama washikaji zao waanze, lakini ambao wapya inakuwa na wewe
Yeah.
Yes.
kwako ilikuwaje ulifika VO9 kwa mara ya kwanza kabisa pale?
Kwa mara ya kwanza kabisa kufika MVO9 kwa sababu bosi wangu mimi alikuwa rafiki yake sana Ommy Daddy.
Ah.
Umeona? Yaani ile jengo la MVO9 lilikuwa la bosi wangu ambao alinichukua mkoa kwa ajili ya kufanya nini?
Mm. Kufanya kazi kule.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye nalandalanda sana pale MVO9.
Ah. Mm.
Pamoja na yote lakini bado nilikuwa nazinguliwa tu na Yeah.
Mm.
But still alikuwa anakuzingua. Unahisi nini shida? Yaani ni kitu gani pia ambacho kilikuwa kinasababisha mpaka anakuzingua kwa kiwango hicho, licha kwamba anajua kabisa yeye mwenyewe amepanga kwenye, inawezekana pengine sawa, sio sababu kwa kiwango hicho, lakini still alikuwa bado anakuzingua, yani anaona kama ndugu vipi?
Yeah.
Unahisi ni kwa nini? Sababu kubwa ni nini hasa? Labda maybe hauna jina kiivo ama kuna sababu nyingine ambayo unaifahamu.
Cha kwanza kabisa ni jina. Cha pili kabisa nachoweza kusema uwezo wangu ulikuwa bado. Uwezo wangu ulikuwa bado licha ya kutoa hela, lakini uwezo wangu ulikuwa bado.
Mm. 2015 sasa hiyo ama hiyo ilikuwa tayari muda ushaenda?
Kwa hiyo 2018 sasa nishasogea sogea ya ndio.
Ah, okay. Lakini kwa hapa town ushafanikiwa kufanya kazi na wasanii maproducer hapa Dodoma au Bai kule?
Hapa Domtown. Sijawahi kufanikiwa kufanya nao kazi kabisa, yani sanaa yangu nimeanzia DZ.
Mhm.
Na kuna producer yeyote ambaye unamfahamu kutokea hapa Domtown?
Maproducer hapa Domtown nafahamu, lakini sio sana.
Mm.
Uongo zangu ya.
Wangapi ambao unawafahamu?
Sio siri. Nikisema nawafahamu, nikiwataja kwa majina wengine nitakuwa najibania, lakini tu uhalisia mimi mtu ambaye namfahamu.
Mm.
Ninavyomsikia msikia nasema Bin Laden, lakini sijafanikiwa kukutana naye.
Ah, ambaye yuko Dar sasa hivi naye.
Yeah.
Yeah, Bin Laden nafikiri ni huyo sasa ni national wise.
Yeah.
Mm.
Kutokana na nafasi yake pia, kwa sababu anafanya kazi nyingi sana na wasanii wakubwa wakubwa kina Professor J nini nini nini.
Yeah.
Mm.
So huyo tunamtoa kabisa hata level za kihapa, yani tayari huyu sasa hivi ana compete na producers wengine. Lakini wa hapa ambao hata umewasikia sikia tukimtoa Bin Laden.
Kwa hapa Domtown